Utata, ghadhabu na maswali yanaendelea kuigubika kuhusu kifo cha mhudumu wa afya katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum Nakuru. Aidha, madaktari wametishia kugoma kudai ufumbuzi wa kifo cha mwenzao ambaye mwili wake ulipatikana kwenye mtaro hospitalini humo.
Wahudumu wa afya walifanya maandamano ya amani karibu na hospitali ya Nakuru wakiimba nyimbo na kubeba mabango kupinga kifo cha Daktari Laban Langat ambaye alikuwa daktari mwanagenzi katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru. Madaktari hao pia waliwasha mishumaa kama ishara ya kumwomboleza.
We are calling for justice for Dr. Laban Langat. We are calling for justice for his family. And we are calling for justice for the entire community, healthcare community of Nakuru County.
Kupitia wawakilishi wao, wahudumu wa afya sasa wanamtaka gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika na kamati ya usalama kuangazia madai ya kudorora kwa usalama katika kituo hicho kwa usalama wa wafanyikazi wa matibabu na wagonjwa.
We want the security firm, yes, that protects PGH, yes, to be fired.
Kama hakutakuwa na watu ambao watakuwa wameshikwa kwa sababu ya hii jambo, hatutakuwa na any other option bali tutasimamisha kazi yetu, kwa sababu hatuwezi kuwa tunakaa tunahudumia watu, tunahudumia wagonjwa na ilhali sisi wenyewe security yetu iko compromised.
This time round tumesema no to this. Hatutanyamaza tena because now this is now, how many are we going to wait wakufe ndio to act? Tutangoja wangapi wakufe? Hii ni hospitali kubwa sana, haifai kuongea story na security. Saa hii security ingekuwa hata from the gate kuingia mpaka hapa ndio kuja kudambiwa. Anyway, it is a shame.
We have to know exactly what happened that he passed on. But so far, we have recorded statements of about 10 witnesses who were with him, and some of them who are not with him but were calling him, maybe communicating with him. And we are yet to establish what caused his death.
Mwili wa Daktari Langat aliyekuwa na umri wa miaka 26 ulipatikana ndani ya mtaro ulioko nje ya kitengo cha watoto wachanga na kina mama Jumapili iliyopita.